Yaani mzee wa kazi nakwambia yule alovalishwa pete, alafu anaishi na mchizi yule ndo mchumba. Demu kwa Yaani hapa tukikutana na mtu mzima yoyote tunamuuliza.
Mchumba yule ambaye kashaolewa. Mimi nishaikuaisha.
Ngoja Masai huyo hapa. Maana wewe mbishi kinoma wewe. Bwana vipi Masai?
Salama.
Ashena le?
Sidai tukulu.
Vipi mzee Shali?
Eh, safi.
Metii ndorono ni salama tu.
Eh, bwana Masai, eti bwana wewe unaelewa nini maana ya mchumba?
Nini?
Nini maana ya uchumba?
Chumba.
Uchumba maana yake nini?
Mchumba.
Eh.
Kitu ndogo, kitu ndogo hiyo.
Anacheka. Eh.
Mimi nilikuwa naenda kule. Sasa mnakatisha safari yangu.
Umeona? Yaani huyu ndo atakuja kututoa kwenye ubishi wetu.
Wenzetu vipi anasemaje?
Mawetu, twende bwana.
Twende usijue zima.
Mchumba tu matatizo. Kitu nasema ndugu zangu ene matatizo. Karibu. Kabla hata kwenda mbali ngoja. Nikasema nione niseme tu hapa. Pale pahala mimi nakaa nyumbani yangu. Kuna mtu alikuwa anataka kuhama juzi. Kwani nyinyi alikuwa anataka chumba namna gani? Labda mlikuwa mnataka ile chumba na sebule ama alikuwa mnataka ile ya kulala na mafi ndani kwani?
Wewe usijifanye ndimu, si wenyewe malimao gwadu ule unakuuliza vitu vya maana bwana,
Selifu kontena ya kulala na mafi ndani.
Yaani hii
Eh?
watu kama nyewe
kreki hapa
Kuna
daeni umekuwaje unakuuliza kuhusu
sana.
nini tena? Kuna nini?
chumba Mustafa kuna ale. Usijifanye ndimu, si wenyewe malimao gwadu ule ule. Mustafa kuna ale. Makubaliano wewe. Unazoea kitu gani? Kumbe ndio kleki zaidi.
Ah, ile kreki baba.
Na ningekuwepo ningepitia mikwaju la silete kujuana.
Eh.
Umebaki.